Mambo mazuri mazuri tena.
Ndiyo, ukiona nimevalia hii jezi
Ehe.
ni dhahiri shahiri kwamba leo
Mnalia kesho.
Siwezi sema tunalia. Kikubwa acha tungoje dakika 90 zitaamua nani mshindi.
Ehe. Nani mshindi?
Ya, lakini tuweze tukatabiri sasa tukasema nani, kwa sababu Manchester ndio ni wazuri.
Ehe.
Ndio sikatai. Chelsea pia kesho wanaweza amua leo, acha tufufuke na Manchester.
Ukataa.
Tumekuwa butu tangia msimu imeanza. Siwezi poteza game hii ya mwisho bwana.
Kuna mahali pa kuchezea ama mnazamisha?
Da, lakini kwa kesho
Ehe.
siwezi tabiri saa hizi, wacha ifike kesho.
Wache fike kesho.
Acha leo michezo kwenye kaunti yetu ya Turkana County kiujumla, kabla tujaenda bara Europa na Premier League yetu yenyewe ya Kenya, lazima kwanza tuanze na nyumbani kwanza kwenye kaunti yetu ya Turkana County.
Ehe. Nyumbani kabisa.
Kuna ligi inaendelea kama sijakosea.
Kuna ligi inaendelea by the way. Naam.
Kuna ligi inaendelea, kuna timu, baadhi ya timu though
Tuko vile na kina Admovas, tuko na Hillside, tuko vile na timu zingine mbalimbali hapa, tuko na timu nyingi sana ambazo zinashiriki.
Ndio.
Lakini kidogo tu sijui tutakuwa tukiangazia mambo mengi sana kuhusiana na timu hizi, manake tutakuwa tukiwafuatilia pia katika viwanja vyao pia, na baadhi ya mechi tutakuwa tukipeperusha sisi kama Wanajamii Radio hapa ndani kwenye kipindi kizima Jamii Sport Village Home Stretch.
Ndio.
Tunajua kila siku hiki ndio kituo ambacho kinachoangazia soka na talanta mbalimbali kwenye kaunti hii ya Turkana.
Usibonyeze kidude, endelea kutegetegea hapo kwenye mitandao ya Facebook, Twitter, Instagram na YouTube pia kwenye Jamii Radio 91.0 ndani ya Turkana County People's Choice Voice Radio.
Na unaendelea ku like, kuendelea kutufollow. Uko nami Silas Rubani ndani ya Jamii Sport Village Home Stretch.
Na mwenzake Juma Nature nipo hapa kwenye bomba.
Kama kawa tunasema karibu msikilizaji wa kwetu, tunajua kwamba mambo yamekuwa mengi sana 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 tangu wiki ilipoanza. Sasa hivi tuko katikati na kesho pia mambo ni kama hayo hayo tu tena leo kwa kaunti yetu. Leo hii tunaweza kusema nini kuhusiana na soka katika kaunti yetu hii ya Turkana? Juu mimi mwenyewe nimeweza kuangalia moja kwa moja. Wacha nitakuwa nikisoma SMS za kwenu muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa hivi wacha kwanza tuanze kuchambua soka baada ya soka hapa kwenye kaunti yetu hii ya Turkana. Tutasema namna gani kuhusiana na soka katika kaunti yetu? Mimi kutoka na mimi naona mwaka huu wamepiga hatua sana na ni hatua kubwa sana kabisa.
Ndio.
Kutokana na waziri aliyoingia wa education huyu, waziri wa elimu na utamaduni Lea Audan Lokala.
Ndio. Ndio.
Tukimwangalia vizuri ni mtu pia ni mchezaji, na pia tukiangalia pia gavana mwenyewe Lomorukai pia ni baadhi pia wachezaji pia.
Unasema Simba mwenyewe alikuwa mchezaji.
Simba mwenyewe. Yaani Simba ni moja tu pia.
Simba ni moja ndani ya kaunti.
Simba ni moja tu ndani ya kaunti.
Unasema alishakuwa mchezaji before, kabla
Kabla awe mbunge na kabla hata awe governor na hata kabla awe MCA.
awe governor. Ndio, aliyekuwa mchezaji.
Na pia yeye hucheza pia akiwakilisha taifa la Kenya pia.
Unasema alikuwa all time top scorer.
All time huyo huwa habahatishi.
Eh?
Huwa habahatishi.
Kabisa, salute sana governor wetu wa Turkana County.
Popote mahali ulipo.
Ndio, tuchambue ili nimekuja kuona kuna tournament kibao. Nimetembea tembea uwanja ule wa prison. Nimeona kuna tournament ya wasichana pia. Naona unafanya vizuri.
Bas, kabla haujafika pale, na uliona yenye tulikuwa tumeweka pale kwenye runinga yetu ya Jamii TV pale pale mtandaoni, natumai ulikuwa umeitazama moja kwa moja tu.
Ndio. Ya, hapo nimekuta.
Umeiona kuna picha ya msichana mmoja huyu, na ni pia ni bibi ya mmoja wa waimbaji maarufu sana kaunti ya Turkana hapa.
Ndio. Ndio. Eh.
Huyu msichana alichokifanya, ukimwona mwenyewe ameshavalia ushanga kwenye shingo.
Ndio. Yeah, amevalia ushanga kwenye shingo.
Ushanga kwenye shingo.
Yeah.
Lakini huwezi ukaamini kama ndiye anayeweza akacheza tena.
Ndio.
Huwezi ukaamini. Lakini alichonifurahisha msichana huyu, wakati sisi tumekuwa uwanja kule, tumekuwa tukicheza moja kwa moja tu, tukirudi tunacheza, tukirudi tunacheza, tukirudi kwa watu 10, kwa wavulana 10, tutampata ni yeye msichana mmoja kule.
Ndio.
Lakini kweli aliyesema Mwenyezi Mungu, bahati yako unayotembea nayo ni yako tu.
Ni yako tu. Na haiwezi kaenda kwa mtu mwingine.
Haiwezi kaenda kwingine. Binadamu huenda ataichelewesha tu, lakini siku yake itafika.
Siku ikifika ndio hivyo.
Siku ikifika ishafika. Basi huyo msichana ameweza kutafuta wale wasichana walio na talanta kama yake, na tumeona ameweza kuzunguka katika maeneo mbalimbali sana.
Ndio.
Katika vijiji kadha wa kadha pale. Na nikaona amewasanya pia, kuna wale wasichana pengine wale wenye wamekuwa washapata mimba za mapema.
Ndio.
Alafu pengine wamejitenga, wameona hawawezi wakaendelea na elimu tena, na pengine walikuwa na hizo talanta.
Ndio.
Sasa yeye ameweza kuja na njia mbadala ya kuweza kuwakuza kama wasichana, kuhakikisha kwamba hizi talanta zao pia wanaweza kutumia kama kipato chao cha maisha yao ya kila siku.
Kabisa.
Na pia kwa wale ambao hawangeweza kurudi shule, kwa wale ambao wangeweza kurudi shule pia ameweza kuwatafutia namna mbalimbali pia ya kuweza kuelekea shuleni.
Ndio.
Na kuwapa mahitaji mbalimbali ambayo ama wanayohitaji wao kama wasichana.
Ndio.
Na tumeona ni baadhi pia na wakishirikiana na huyu mkufunzi anaitwa Dau.
Dau.
Daudi Emase.
Dau, unanikumbusha mchezaji wa AFC Leopards alikuwa anaitwa Peter Dau.
Peter Dau.
Da.
Basi huyu pia naye tu ni mchezaji lakini ni mmoja wetu pia.
Ndio.
Ni mmoja wa shirikisho la FKF Turkana hapa. Pia hata pamoja na huyu msichana tu pia. Lakini ni watu ambao nawapungia mkono sana kwa kazi nzuri mnayofanya kwa sekta ya
michezo ndani ya Turkana County.
Ndani ya kaunti ya Turkana.
Kabisa mama, I salute you sana. Nadhani tutafanya jitihada tumpate aje studio tupige story naye, tujue moja mbili tatu.
Kabisa.
Anapanga nini kwa ajili ya wasichana wetu, kwa sababu wasichana ukiangalia asilimia kubwa ya wasichana hapa ndani ya Turkana County, wengi, sio wengi walioenda shule, wengi wapo mitaani tu wanatembea tembea. Anafikiria nini kuwakusanya, kuweka pamoja na kuwajadili, kuwapa, kuambia hiki ni sahihi, na kuepusha na hiki na hiki na kuingiza katika njia iliyo sahihi.
Naam.
Kabisa, kabisa. Endelea kututegea hapo kwenye mitandao yetu ya YouTube, endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Maana wewe ni wetu. Radio Jamii 91.0 ndani ya Turkana County, People's Choice Voice. Wewe ni wetu.
Uko nami Silas Rubani, si mwingine bali nahodha wako wa kipindi hiki Jamii Sport Village Homestretch. Hapa ndiko nyumbani, nyumbani kwa watu wote. Tunakuambia kwamba kila siku kwingine unakosikia ni fununu, hapa tunakupa uhondo ama namna gani?
Uhondo wote wa spoti. Kila kitu kuhusu spoti, tegea hapa hapa, usiweze kubanduka. Tukirejea, tunarejea na transfer Tutakuwa tunaangalia transfer window
window. na kutoka kabla tujakata, Kabla tujaingia ughaibuni kule, nilikuwa sijamaliza story ya huyo mtoto, huyo mchezaji, yule mwenye nilikwambia ameweza kuleta hata ukamwona mzungu kwa mara ya kwanza kuja kushangilia na kupeana mipira kama hii ndani ya nini?
ughaibuni. ndio,
Ndani ya kaunti ya Turkana.
Ndani ya kaunti ya Turkana.
Na pia heshima ambayo nilipenda sana, akamleta waziri wa elimu.
ndio, Waziri wa elimu.
Pia akapeana.
Mtaje waziri wa elimu, asikie hata yeye naye mahali alipo, mtaje jina lake, aweze kusikia.
Anakwenda kwa jina si mwingine, ni Manchester United.
Anashabikia timu kubwa.
Timu, ulisikia timu kubwa iko wapi?
Nasikia ni timu kubwa ndani ya...
Timu kubwa ni Arsenal ulimwengu mzima. Wacha hiyo yako ni porojo. Timu kubwa ni Arsenal.
Unasema Arsenal ndio timu kubwa?
Arsenal ndio timu kubwa.
Anashabikia Manchester United.
Manchester United. Sasa The Red Devils.
The Red Devils.
Ukisikia huo uwanja enzi zile, ilikuwa inaitwa Theatre of Dreams.
Ndio.
Hapa ni wakati ambapo kina Berbatov walikuwa wakiingia wakipiga kina Luis Nani, kina Wayne Rooney, Mwanawaza.
Ronaldo akianza.
Ronaldo akiwa akipiga hivi, akiruka juu misuli hivi.
Bao.
Wote mnanyanyuka. Mkimwona Cristiano ameshika, mnanyanyuka juu.
Ndio.
Yaani ilikuwa mkinyanyuka, hamnyanyuki bure. Lazima mkinyanyuka mnarudi na kila kitu. Basi,
unasema namba 7 mgongoni, Audan.
Audan. Basi, Kabisa.
salute sana mama.
Basi nimekuwa nikisema, aliweza kuwaita na akahusisha huyu waziri wa elimu Leah Lokala Audan, ambayo hapo awali alikuwa akiwania kiti cha uwakilishaji cha kina mama, mbunge wa kaunti. Leo hii tunawaita mbunge wa Turkana County kwa ujumla, ama ukipenda women rep.
Mama County.
Mama County. Lakini mama County tukisema sasa, tukienda kwa mama County, mama County ni Ishu.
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 Ishu ndio mama County.
Mama County. Umeona pia naye ameweza kupigania hii story sana ya michezo, ili youth nao waweze kujimudu. Unaona amerudi, ndio kiongozi ambaye nimekuwa nikisikia kaunti yetu tukienda kila mahali, sisi ndio tuko nyuma sana kielimu, tuko nyuma, wapi tuko nyuma, wapi kule tuko nyuma. Kwa hivyo, ni yeye ndiye anajaribu pia sana kupigania sekta pia ya elimu sana sana. Na mama, tutakuwa tuko na mambo mengi sana ambayo tutakuwa tukikuja kukutafuta na tutakuwa tukiongea na wewe moja kwa moja kuhusiana na mambo mengi sana. Na tumeona, unajua ni gavana 2032.
Gavana 2032.
Gavana 2032.
Hiyo kura anayo. Kwa jinsi anavyomuona mimi na vitu anavyofanya kwenye kaunti yetu na kuwasaidia vijana, kuwatoa kwenye street hivyo na kuwasaidia, kuwaleta pamoja, kuwafundisha hiki ndio sahihi. Bila shaka kura anazo.
Alafu tena, cha kumpa sifa tena zaidi. Cherahani, nani atanunua cherahani ya stima inayotumia nguvu za umeme? Awaletee, awaambie, Utakuwa ukijifunza, ukipata kulisha mtoto na kushona uniform.
Ndio.
Nisikupe 250 ambayo haitakuja ikusaidie kesho.
Kabisa.
Nani mwingine kweli?
Hakuna, mama ni mmoja ndani ya county.
Huyo anaitwa Natebo.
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 Natebo. One time, one day, mama. Tunakuhitaji hapa studioni tuweze kujadili hili.
Tutakuita pia. Hata sisi hapa ni bottom up.
Yeah.
Usione tu tumeng'ara ng'ara hivi mama. Unatukumbuka pia.
Watu wa kawaida tu, watoto wako,
ni wale watoto wako tu, unatukumbuka zile enzi hadi leo hii, lakini nakupenda sana. Hauna madharau mama, roho safi sana huyu.
Yeah.
Basi, hebu soma SMS za kwako ambazo zimekufikia pale moja kwa moja kabla tuelekee.
Kuna mwanangu hapa anaitwa Steven Kiplimo. Anatoka Endebess. Ananipata kwenye mtandao wa Facebook kama Juma Nature. Anasema, "Kazi nzuri bro, endeleeni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki." Nikimpata mwanangu Philemon akiwa Nairobi anasema, "Show zaidi ya show ndani ya Turkana County nawapatapata hapa kwenye mtandao wa Facebook." Nasemaje? Nasemaje? Anasema, nasemaje? Kipindi ni moja ndani ya Turkana County.
Sisi ndio tumekita kambi katika anga ya Turkana.
Anasema timu kweli kubwa ni Arsenal.
Timu kubwa ni Arsenal. Hii ulikuwa hujawahi sikia. Hata mtoto atakayezaliwa leo hii anajua timu ni moja tu. Ukisikia timu ya Baba, Roho Mtakatifu, amina. Hata Pep Guardiola mwenyewe anajua. Ukimuuliza Pep Guardiola, anajua vizuri.
Mimi nimejitoa kwa hiyo kesi. Mimi Mimi msiniweke, mimi simo.
simo. Umejitoa kwa kesi. Hata ukimuuliza waziri wa elimu, anajua.
Nasikia kuna kiongozi hapa hivi ana shabiki wa timu kubwa, timu Arsenal, anaitwa Eru.
Eru. Eru Fresh.
Unasema timu kubwa, timu Arsenal.
Huyo kila kitu.
Kiongozi, endelea kututegea kwenye mitandao yetu ya YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Kama Jamii Radio 91.0 ndani ya Turkana County.
Alafu akasema nini mwanangu? Akasema, "Hai, show tamu kubwa tena zaidi. Mara ya kwanza kaunti ya Turkana tunawasikia."